Wale ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, ambao wamekuwepo toka tumepata uhuru, wanaweza kujua tulikotoka, hali ilivyokuwa huko nyuma. Lakini kwa kipindi kifupi tunashuhudia jinsi serikali inavyotoa fedha kwa kasi kubwa, inavyotafuta fedha nyingi, inavyotekeleza miradi mingi. Ukienda kwenye barabara, tayari kuna miradi mikubwa kama ujenzi wa daraja la Sibiti umekamilika, ujenzi wa daraja la msingi kule Mkalama bilioni 10 wanakamilisha sasa hivi. Lakini vile vile sasa hivi mwaka huu tunaanza ujenzi wa barabara ambayo miaka nenda rudi ilikuwa haijafikiriwa kujenga lami, ni kutoka Mkiwa Itigi kwenda Mbeya. Tayari wakandarasi wanaanza kujenga kipande cha kilomita 56 kuanzia upande wa Singida kuelekea upande wa Mbeya. Haya ni mafanikio makubwa. Nina imani barabara ile ikikamilika, hata mikungu ya ndizi bei yake itakuwa nafuu. Uongo ukweli? Kutoka kwa wenzetu kule Mbeya. Lakini vile vile Itigi tunajenga lami mjini kilomita 10, pote pale panakuwa na lami. Tunayo miradi ya maji. Kuna mradi mkubwa unakuja hapa Singida wa bilioni 20, unakwenda Iramba na unakwenda Manyoni. Lakini kuna miradi mingine ambayo ya maji ipo kwenye kila halmashauri. Tuna miradi ya barabara. Huyu mhandisi wa mkoa ana miradi zaidi ya 40 ambapo barabara sasa hivi zinajengwa katika mkoa wetu. Mkoa wa Singida umepewa bilioni 230 kwenye shughuli za maendeleo, kwenye maji, kwenye afya, kwenye elimu. Na kwenye elimu ndio siseme, tulizoea ikifika mwezi wa 12 kuwaita wazazi wachangie ili watoto waende sekondari, lakini mwaka huu rais wetu akasema hapana, mimi natafuta fedha. Akatafuta fedha, tumejenga madarasa 660 kwa ajili ya sekondari na 330 kwa ajili ya hizi shule sikizi, jumla 660. Kazi kubwa imefanyika sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachokiona mimi ambacho wote mnatakiwa mwe mashahidi ni ile kasi ya kazi ambayo tunaiona anaifanya rais na serikali yake, ni ile kasi na ukubwa wa miradi inayokuja katika mkoa wetu, lakini ni vile vile idadi ya miradi mingi sana inafanywa katika mkoa wetu. Kwa hiyo ninachotaka kuwaomba ni kwamba hebu tuipe ushirikiano serikali yetu. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpatie, kwa sababu kazi inafanyika. Leo sisi katika mkoa wetu wa Singida tunakwenda kupeleka umeme vijiji vyote. Tuna 441, 265 vina umeme, 176 sasa hivi ninavyoongea wakandarasi wako site. Maji hivyo hivyo. Sisi Tanzania tutakuwa ndio nchi ya kwanza Afrika kuwasha umeme kila kijiji ukilinganisha na manchi mengine. Kwa hiyo nitaka tuungane kwa pamoja kuunga mkono serikali ya awamu ya sita kwa kazi inayofanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Mstahiki Meya, wewe na madiwani wako na halmashauri yako na kupongeza sana. Anachapa kazi mama, anafuatilia miradi, muungeni mkono. Msione wivu kusema ukweli pale jambo linapofanyika. Kama shida, kama hoja yetu sisi wa Tanzania na Wanasingida ni maendeleo, basi tumepata watu wanaotuletea maendeleo. Uongo ukweli? Kama hoja ni maendeleo, maendeleo tunayapata. Sasa nawauliza, hivi wewe ukiwa na wachezaji kwenye timu ya mpira wanaocheza vizuri, unaanza kuingiza ingiza watu wengine waanze kujaribu? Hamna. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo kazi tuwaunge mkono viongozi waliopo kulete maendeleo.